Ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa wana mizani mahali popote mlipo. Leo ni siku ya Jumatano, Februari 12, 2025. Katika taarifa tulizokusanya hii leo, ile inayoshika nafasi ya juu kabisa ni jitihada za rais wa Marekani Donald Trump kuishinikiza Jordan kuwapokea Wafalastini ambao yeye Trump anataka waondolewe katika nchi yao. Na bila kupepesa macho, kiongozi huyo wa Jordan amemwambia Trump kwamba jambo hilo haliwezekani. Taarifa ya pili ni ile inayosema kwamba mataifa kadhaa duniani kote yanazidi kulaani mpango huo wa Marekani, ikiwa amebaki peke yake katika jambo hilo bila kuungwa mkono na taifa lolote la Kiarabu wala mataifa mengine duniani. Taarifa ya tatu ni kwamba rais wa Iran amepinga vikali mpango wa Trump wa kuwahamisha Wafalastini kuwaondoa katika eneo lao. Na mwisho tutakuwa na taarifa ya Hamas kupinga wazo la Trump la kuwaondoa Wafalestina katika nchi yao, jambo ambalo ni kioja kwa sababu ni Trump kwa maana ya Wamarekani ndio walioivunja vunja Gaza kwa kutumia mabomu waliokuwa wakisaidia Tel Aviv kuivunja Gaza, wakiwa na lengo la kutaka kuifuta katika wajihi wa dunia ramani ya Falastini. Ni jambo la kinafiki kwa Marekani kuonyesha kwamba wao wanawahurumia Wafalastini kwa sababu ni uongo, bali ukweli ni kuwa ni Marekani ndio iliyoivunja Falastini kwa kutumia mabomu na kutumia kila aina ya ukatili wakiwasaidia Wazayuni ambao kiuhalisia hii inayoitwa Israel ni nchi, ni taifa ambalo limeanzishwa na Wamarekani na Waingereza kwa nia ya kuondoa utulivu katika Mashariki ya Kati kwa lengo la kupora utajiri katika nchi hizo. Karibuni katika taarifa hiyo. Taarifa iliyotolewa na DW mapema leo siku ya Jumatano Februari 12, 2025 inasema Rais wa Marekani Donald Trump amekutana na Mfalme Abdullah wa Jordan wa pili katika ikulu ya White House kwa mazungumzo ikiwa ni pamoja na kujikita kwenye mgogoro wa Mashariki ya Kati hususan Falastine. Picha unayoitazama anaonekana Rais wa Marekani Donald Trump alipokutana na Mfalme Abdullah Al-Hashimi wa Jordan katika mazungumzo ya kutafuta njia ya kuwafukuza Wafalestina katika nchi yao, juhudi ambazo zinaongozwa kwa nguvu zote na Rais wa Marekani Donald Trump. Rais Trump kwa mara nyingine amesisitiza juu ya pendekezo lake la kuwahamisha Wafalestini kutoka ukanda wa Gaza na kumshinikiza Mfalme Abdullah wa Jordan kuwapokea raia hao ambao watakuwa wameondolewa kwa mabavu ya beberu mkuu wa dunia Marekani kutoka katika taifa lao chini ya mpango wa kuimiliki na kuijenga upya Gaza, huku kiongozi huyo wa Jordan naye akisisitiza kwamba nchi yake inaupinga mpango huo na haitoweza kuwapokea na kuwapa makazi ya kudumu wa Falastini. Akizungumza kando ya mtawala huyo wa Jordan katika ikulu ya White House, Trump ameashiria kwamba hatobadilisha mawazo yake kuhusu mpango unaojumuisha kuwahamisha wakazi wa ukanda wa Gaza na kulibadilisha eneo hilo lililoharibiwa na vita kuwa kile alichokiita Riviera ya Mashariki ya Kati. Trump ameukasirisha ulimwengu wa nchi za Kiarabu na wapenda haki kote duniani kwa kusema kwamba Wafalestina hawatoweza kurejea katika makazi yao chini ya pendekezo lake la kuujenga upya ukanda wa Gaza ambao umeharibiwa na mashambulio ya Israel yaliyotokana na silaha na suhula zote za kuubomoa mji huo na kuua wakazi wake ilizopewa Israel na utawala wa Marekani. Tutaichukua, tutaishikilia, tutafanikisha kutengeneza nafasi nyingi za kazi kwa ajili ya watu wa Mashariki ya Kati, alisema Trump katika ofisi ya rais, na kuongeza kwamba mpango huo wake utaleta amani katika kanda nzima ya Mashariki ya Kati, jambo ambalo halina mantiki wala haliwezi kuelezeka katika busara. Katika mazungumzo yao, Trump aliendelea kuhimiza mpango wake wa kuimiliki Gaza na kuiweka chini ya mamlaka ya Marekani licha ya ukweli kwamba eneo hilo ni nyumbani kwa asili kwa Wafalestina kwa zaidi ya miaka milioni 2 iliyopita na ambao hivi sasa wanaupigania taifa lao kuwa huru baada ya Uingereza na Marekani kulichukua kwa nguvu na kuliyahudisha na kuweka hapo mafakiri wa Kizayuni kuishi na kuanzisha taifa bandia la Falastini. Trump amesema hawatoinunua Gaza bali wataichukua. Hii ikiwa ina maana kwamba wataichukua kwa nguvu, iwe Wafalastini wanataka au hawataki. Baada ya mazungumzo yake na Trump, Mfalme Abdullah alieleza kupitia mitandao ya kijamii kwamba amesisitiza msimamo thabiti wa Jordan wa kupinga kuhamishwa Falastini kutoka Gaza na Ukingo wa Magharibi. Ameendelea kusema kwamba nchi za Kiarabu zina msimamo wa pamoja wa kuijenga upya Gaza bila kuwaondoa Wafalestina na kushughulikia hali mbaya ya kibinadamu ndio vinapaswa kuwa kipaumbele kwa wote. Licha ya maoni ya Mfalme Abdullah, Trump alisema Jordan pamoja na Misri hatimaye zitakubali kuwapa makazi raia waliokimbia Gaza. Nchi zote mbili zinaitegemea Washington kwa misaada ya kiuchumi na kijeshi. Matamshi ya Rais Trump ya kuwa Wafalestina wamekimbia makazi yao katika kipindi ambacho dunia nzima inashuhudia wakirejea katika makazi yao na kupinga kwa hali na mali kuwaondoa katika ardhi zao za asili ni kioja kinachoonyesha uwezo wa ufahamu na tafakuri ya rais huyo mtata asiyefahamika katika maamuzi yake. "Ninaamini tutakuwa na sehemu ya ardhi ya Jordan. Ninaamini tutakuwa na sehemu ya ardhi nchini Misri," alisema Trump. "Tunaweza kuwa na mahali pengine, lakini nadhani tukimaliza mazungumzo yetu tutakuwa na mahali ambapo wataishi kwa furaha na usalama zaidi," ameng'ang'ania Trump. Wananchi wa Jordan walionekana katika mitaa mbalimbali ya mji mkuu wa nchi hiyo Amman, ukifanya maandamano kupinga mpango wa Trump wa kuwaondoa Palestina katika nchi yao bila sababu. Katika hatua nyingine, mfalme huyo wa Jordan amemweleza Trump kwamba wanaloweza kulifanya kama Jordan kwa hivi sasa ni kuwapokea watoto wapatao 2,000, watoto wanaougua saratani ambao wako katika hali mbaya. Hilo linawezekana Jordan ikalifanya kwa ajili ya ubinadamu na kuwasaidia watoto hao na si kuwahamisha Wafalestina kutoka katika nchi yao. Mfalme Abdullah amehimiza kuwepo kwa subra, akisema mataifa ya Kiarabu yatalijadili kwa kina suala hilo katika mazungumzo ya Riyadh, huku pia akisubiri jibu la Misri kuhusu pendekezo la Trump. Rais wa Misri Abdul Fattah al-Sisi, ambaye anatarajiwa kuzuru ikulu ya White House baadaye wiki hii, alihimiza siku ya Jumanne Februari 11 juu ya kujengwa upya kwa Gaza bila kuwafukuza Wafalastini. Mkutano wa viongozi hao wawili umefanyika huku makubaliano ya usitishaji vita yakionekana juu katika hali tete ya kuvunjika baada ya Trump kuonya siku ya Jumatatu Februari 10 kwamba kiama kitazuka ikiwa Hamas itashindwa kuachia mateka wote ifikapo siku ya Jumamosi Februari 16 mchana. Trump amesema anashaka kwamba huenda kundi la wanamgambo wa Falastini litatii amri hiyo anayoitoa. Waziri Mkuu wa Israel Nduli Benjamin Netanyahu alisifu kauli ya Rais wa Marekani Donald Trump ya kutaka kuchukua udhibiti wa Gaza na kuwahamisha Wafalestina kwenye mataifa ya Misri na Jordan, akisema kuwa ni hatua ya kimapinduzi. Siku ya Jumapili Februari 9, Trump alizidi kuchochea moto kuwa yuko tayari kujitolea kuinunua na kuimiliki Gaza, lakini anaweza kuruhusu sehemu ya ardhi iliyoharibiwa na vita kujengwa upya na mataifa mengine ya Mashariki ya Kati ambayo hata hivyo ameshindwa kuyataja. Kiongozi wa Hamas Khalil Al-Hayya amepinga wazo hilo na kusema watapambana kikamilifu hadi mpango huo ushindwe kama ilivyoshindwa mipango mingine hapo awali. Al-Hayya ameyasema hayo mnamo Februari 11 mjini Tehran wakati wa maadhimisho ya miaka 46 ya mapinduzi ya Kiislamu ya Iran. Wakati huo huo, wazo la Trump liliibua ukosoaji mkubwa kote ulimwenguni, hasa kwa mataifa ya Kiarabu na ya Kiislamu. Rais wa Uturuki Tayyip Erdogan na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz wakiwa viongozi wa hivi karibuni kabisa kupinga mpango huo. Kabla ya kuabiri ndege kuelekea Malaysia, Erdogan alisema hakuna mwenye uwezo wa kuwahamisha Wafalestina kwenye ardhi yao ya milele ambao wamekuwa kwa maelfu ya miaka. Palestina ikiwa ni pamoja na Gaza, Ukingo wa Magharibi na Jerusalem Mashariki ni mali ya Falastini. Watu wa Gaza ambao hawakuondoka katika ardhi yao licha ya ukatili ya mashambulizi yote ya Israeli wataendelea kubaki kuilinda na kuishi Gaza. Afisa kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani iliyoongozwa na Hamasi huko Gaza amesema majeshi ya Israeli yameondoa vifaru na vizuizi vyao katika njia ya Netzarim kwenye barabara ya Salahuddin Na hivyo kuruhusu magari kupita kwa uhuru kuelekea kaskazini mwa ukanda wa Gaza. Licha ya Israeli na Hamas kubadilishana mateka na wafungwa kama sehemu ya makubaliano ya usitishaji vita na mapigano huko Gaza, bado kuna wasiwasi iwapo awamu ya pili ya mpango huo itatekelezwa ipasavyo, kutokana na pande zote katika mzozo huo kutoonyesha nia thabiti ya kushiriki kikamilifu katika mazungumzo yaliyotarajiwa kuanza Februari 3 mjini Doha nchini Qatar. Hali kadhalika, hayo yakiendelea, mataifa mbalimbali mapema yaliendelea kujitokeza kulilaani na kulikataa pendekezo lililotolewa na rais wa Marekani la kuwaondoa Palestine. Wizara ya mambo ya kigeni ya Irani imeukataa na kulaani vikali mpango uliotangazwa na rais wa Marekani Donald Trump, ikiuita mpango huo wa kushtua. Irani inasema kuwa kuisafisha Gaza na kuwaondoa kwa nguvu wakazi wake kwenda nchi jirani ni mwendelezo wa mpango wa Israeli wa kuifuta kabisa Palestine. Kwa upande wake, Mfalme Abdullah wa Jordan amesema anapinga lolote la kuwanyakua ardhi na kuwalazimisha Wafalestina kuondoka kwenye maeneo yao. Ametoa wito wa kuzuia Israel katika mpango yake ya kujiongezea maeneo. Nchini Malaysia, serikali imetoa tamko mapema siku ya Alhamisi iliyopita ikipinga vikali mpango huo wa Trump. Wizara ya mambo ya kigeni ya Malaysia imesema kuwa hatua ya kuhamisha wakazi wa Gaza kwa nguvu itakuwa ukiukwaji wa wazi wa sheria za kimataifa na maazimio kadhaa ya Umoja wa Mataifa. China nayo kupitia msemaji wake wa mambo ya nje imelaani matamshi ya Trump na kusisitiza kuwa inaunga mkono haki ya kitaifa za Palestine. Akizungumza katika mkutano na waandishi habari, Guo Jiakun amesema China iko tayari kushirikiana na jumuiya ya kimataifa kutafuta suluhisho la mataifa mawili la Israel na Palestine kama njia ya kudumu ya kuleta amani. Tunakataa kutunyang'anya haki zetu kama raia. Licha ya miito ya kimataifa kupinga uhamisho wa Palestine, waziri wa ulinzi wa Israeli Yitzhak Katz ameagiza jeshi la nchi hiyo kuandaa mpango wa kuwawezesha wakazi wa Gaza kuondoka kwa hiari yao. Kauli ya Katz imekuja kufuatia matamshi ya rais wa Marekani Donald Trump aliyependekeza kuwahamisha wakazi wa Gaza na kuweka ukanda huo chini ya usimamizi wa Marekani. Katz amepongeza pendekezo la Trump akisema kuwa watu wa Gaza wanapaswa kuwa na uhuru wa kuondoka na kuhamia maeneo mengine kama ilivyotokea katika sehemu mbalimbali za dunia. Taarifa ya mwisho tuliyonayo ni ile ya kutoka mjini Tehran, ambapo leo Rais Masoud Pezeshkian wa Iran amepinga mpango wa Rais wa Marekani Donald Trump wa kuhamisha wakazi wa Gaza na kuwapeleka katika nchi nyinginezo. Rais Pezeshkian amesema hayo katika maonyesho ya 18 ya kimataifa ya utalii mjini Tehran. Wanashambulia watu wa Gaza kwa mabomu, halafu wanasema bila aibu wala haya kwamba wanafuatilia na kukubaliana na magaidi. Ikiwa wataacha kuua, bila shaka usalama utaimarishwa katika eneo hilo. Rais wa Iran amesema tunachukulia majirani zetu kuwa ni ndugu zetu na tumeingia kwenye mazungumzo ya amani na dunia. Daktari Masoud Pezeshkian, rais wa Iran, amesema mwenye kudhulumu na kuua watu wengi duniani na kutoa silaha za maangamizi kwa wale wanaoua watu wasio na hatia ndiye anayeanzisha vita na umwagaji damu kote duniani. Aidha amesema kuwa sisi hatutaki vita, tunataka kuweka maisha ya amani na ndugu zetu wote. Ni kwa amani na utulivu ndipo tunaweza kukaribishana. Kila anayekuja Iran ni mgeni wetu mpendwa. Maonyesho ya 18 ya kimataifa ya utalii yanafanyika katika sehemu ya kudumu ya maonyesho ya Teherani na jumbe 8 za kigeni na nchi 14 zikiwemo Uturuki, Qatar, Malaysia, Thailand, Russia, Uzbekistan, Tajikistan, Indonesia, Madagascar na Umoja wa Falme za Kiarabu zina vibanda katika maonyesho hayo. Hayo ndiyo mambo yanayojadilika hivi sasa kote duniani kuhusu Palestine. Ndugu wana mizani, ninapenda tu kuwakumbusha kwamba kituo chetu hiki kimejihusisha zaidi na swala la Palestine kwa sababu ndio swala ambalo lenye nguvu na ndio swala ambalo linalohusu ulimwengu wa Kiislamu na mgusa kila aliyekuwa ni Muislamu. Hakuna watu ambao wamepata kunyanyaswa na kufanyiwa ukatili na unyama na Marekani na Mayahudi ambao ni katika kundi la Mazayuni kuliko wanayofanyia wa Falastini. Itakuwa ni jambo lisilokuwa la busara na la maana kuzungumza mambo mengine yoyote yale ukiacha kuzungumzia swala la watu wanaouliwa bila kuwa na hatia. Kuua mtu mmoja ambaye hana hatia, uzito wake ni sawa sawa na mtu aliyeteketeza dunia nzima. Vituo vingi vya Kiislamu na vituo mbalimbali vinaonyesha taarifa mbalimbali za vita sehemu mbalimbali Na watu wanayo khiari na wana ulazima wa kutaka kujua kila kinachopita duniani. Kwa upande wa Waislamu ni vizuri tujikumbushe kwamba hivi sasa tuna siku chache tu kabla ya kufika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuna wakati wa mzuri zaidi wa kuweza kujikumbusha na kuanza kufanya bidii ya kufanya saumu katika mwezi huu ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga zaidi kuliko saumu katika mwezi wowote isipokuwa Ramadhani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwa anafunga mwezi mzima katika mwezi usiokuwa wa Ramadhani. Na katika hiyo miezi isiyokuwa Ramadhani, mwezi aliokuwa akifunga siku nyingi zaidi kuliko miezi yoyote isipokuwa ni mwezi huu wa Shaaban. Kwa hiyo wakati tupo katika siyam, tunafunga, tunaomba maghfira, tusameheane, tuombane radhi, turudishe udugu waliokata udugu, waliogombana tusameheane, tuwe pamoja, lakini tuingie katika Ramadhani tukiwa wasafi ili ibada zetu katika mwezi huo zikikubaliwa. Muhimu zaidi kuliko yote ni dua. Kila aliyekuwa ni Muislamu asisahau wa Falastini. Kila baada ya swala, wakati wa kusali usiku, wakati wa qiyamul layl, wakati wa tahajjudi na ibada nyinginezo na adhkari mbalimbali, mwisho wa kila adhkari lazima kuwaombea dua wa Falastini. Hili ni jambo la muhimu na la lazima sana kabisa kabisa kuliko mambo mengine yote yanayohusu ubinadamu. Tusisahau vile vile kusoma Suratul Fil na Surati Lahab ambayo ni Tabat Yada, na kumuomba Mwenyezi Mungu apambane kwa nguvu zake za kiungu na wote wale wanaotaka kuwahamisha Wafalastini na wote wale wanaotaka kuliangamiza taifa la Falastini. Taifa la Falastini ni la Falastini na si la Mazayuni na si la Mayahudi. Kwa uchache tu nikukumbushe ndugu mtazamaji unayenitazama kwamba Mayahudi ni wajukuu wa Nabii Allahi Ibrahim. Ibrahim asili yake alitoka nchi ya Iraq, akahamia katika Falastini, na alipohamia Falastini akaweka makazi yake katika mji wa Al-Khalil, na ni hapo alipozaa watoto zake, na katika hao watoto zake ndipo walipozaliwa huyo anayeitwa Israel. Kwa hiyo wao ni wahamiaji, na walipohamia pale Falastini, wale Falastini walikuwepo pale. Kwa hiyo tusidanganyane huko mtaani kwa hii ni nchi ya ahadi, na ahadi yenyewe ni kuja kuua watu na kukaa mahala ambapo si kwenu na kuwafukuza wenyeji. Huu ni unyama, ni jambo ambalo ni la ushenzi, halikubaliki kisheria, kibinadamu, wala katika sheria za kimataifa. Huu ni ukandamizaji na ubeberu wa hali ya juu kupata kufanyika. Ni jambo la kusikitisha sana kuona Marekani kuwa ndio taifa kubwa linalomiliki mali na nguvu nyingi za kijeshi, inatumia nguvu hizo kuwanyang'anya watu ardhi zao na kusaidia kukimaliza kizazi kwa kiangamiza kwa mabomu bila sababu yoyote, na huku ikijifanya kuwa ni mbabe. Na huyu Rais Trump ambaye anaonekana kila anachokisema leo sicho anachokisema kesho, ni ishara ya kuonyesha kwamba anachokipigania hakijui, anachokipigania si haki, kwa sababu haijulikani anataka kitu gani. Mara yeye mwenyewe anataka kuinunua Gaza, mara yeye mwenyewe anasema itamilikiwa na Marekani, mara anasema itakuwa ni taifa la kufanya biashara, mara anasema itakuwa ni taifa kwa ajili ya starehe, mtu akitaka kufanya starehe zake aende pale na Wafalestina waondoke waende kwingine ambako yeye mwenyewe hakujui. Na hakuna kwa lililokuwa bora zaidi na lenye kuleta tumaini kubwa zaidi ni kwamba viongozi wote takriban dunia nzima hakuna aliyenyanyua sauti yake kumuunga mkono Trump. Wote wanampinga na wanashangaza kuona kama kuna mtu binadamu mwenye akili zake timamu anaweza kutamka maneno kama hayo. Na tungemuomba yeye Trump, wawakilishi wake na wasaidizi wake wamshauri kwamba wakuhama kati ya Mazayuni na Mafalastini ni Wazayuni, kwa sababu ndio waliokuja, na tarehe ya kuja kwao pale inajulikana ni 1948. Wawachukue watu wao hawa mafakiri wa Kizayuni waende nao Marekani. Pale Jordan hakuna ardhi, wala Saudi Arabia ni kubwa, lakini haina ardhi ya kuwagawia Wafalastini, kuwatoa katika nchi yao. Hawa waliokuja kuvamia ndio wanaotakiwa waondoke, awachukue aende nao Marekani ambako kuna mapori chungu mzima ambayo hayana wakazi. Tusisahau kufanya dua, hususan zaidi zaidi kila baada ya iftari, kila baada ya kufanya ibada za usiku tunaposimama kiamu laili, hasa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu watashindwa kuwaondoa watu wa Gaza, watashindwa kuvunja Masjidul Aqsa na utaendelea kuwepo, na watakapokuwa na wajaribu kutaka kuvunja msikiti huo watapambana na nguvu za Mwenyezi Mungu ambazo hakuna awezaye kupambana nazo, si kwa utajiri wala si kwa nguvu wala si kwa umiliki wa chochote. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV.
Ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.